Focus. Focus.
Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba na kusalimu, habari yako? Shikamoo kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway, thank you so much for the love. Kila siku nimewambia ni nyinyi, ni nyinyi na mkini support tutafika mbali. Anyway, we are road to 1K. In case huja subscribe unangoja nini? Maana gari tayari lishangoa nanga. Ni wewe tu tunaye kungojea. Finya pale pameandikwa subscribe, weka bell on so that kila time tuna post hot trending stories unakuwa among the first people. Yaani unakuwa miongoni mwa wale watu wanapokea mambo kama bado yangali moto moto. Anyway, thank you so much. Mjini kuna waka kila siku kuchao. Nimewaambia jamani, nikipakuliwa nami jamani ninawapakulia. Yaani jamani huku hatuna uchoyo. Hatuna uchoyo jamani, ambia mwenzako kwenye B.T.P hatuna uchoyo. Najua kuna mtu jamani anashindwa kuelewa hawa ni kina nani na hawa ni watoto wa nani. Kwa yule msikilizaji ama kwa yule subscribers wangu ambaye ni wageni jamani, itabidi nirudie tena. Hawa ni watoto wa Oga Obinna. Huyu ni Ada, kuna Liron, kuna Brianna na kuna Lola ambaye ni yule binti mdogo ambaye amevalia red top. So guys, in a very recent video that they have a channel called The Obinnas. Kama huja subscribe huko jamani, una miss a lot, maana huko ndio kuna ubabe, yani huko ndio kwenye kuna shamra shamra nyingi sana. Yani mimi niko hapa kukuleta tu kidogo, yani I'm just giving you a toast of what is inside there. So hey, mambo yamechemka, mambo yamekuwa wala, yani mambo yamekuwa moto. Nikisema jamani hivi inamaanisha kwamba hey, fans are who. Yani mlisema nyinyi fans ni kina nani? Hamwezi chelewa na hamwezi ngoja. Penye pana deserve kukongolewa. Yani pale ambapo mtu anahitaji kupewa respect zake jamani, na apewe. Mtu jamani akifanya kitu kizuri jamani, na asifiwe jamani. Niliwaambia jamani kila siku usingoje mtu aondoke ndipo uanze kusema hoho alikuwa mzuri, uanze kusema uzuri wake, uanze kutangaza, uanze kutembea, uanze kuele. Yaani jamani, mpe mtu maua yake akiwa bado angali yuko hai. Na ndio maana nimwambia kila siku hapa, niko hapa kwa ajili yenu, niko hapa kukuandalia. Na tulisema kila siku sisi tunasema jinsi tulivyopakuliwa. Hatuongezi, hatupunguzi, yani vile tulivyopakuliwa hivyo hivyo ndivyo sisi tunavyopakuliwa. Anyway guys, on this recent video unaona kabisa hawa watoto wako pale sebuleni na baba yao. Na hiki kipindi kilikuwa ni kipindi, tuseme ni kipindi cha maigizo, kwa sababu baba yao aliwapa uhuru, akawaambia jamani, mimi nataka muigize kama vile mimi huwa niko kazini, namna vile mimi huongea, namna vile mimi huvaa nikitokea hapa nyumbani, namna vile mimi hufanya shughuli zangu nikiwa pale kazini. We, ni kama hawa watoto walikuwa wanangojea hii opportunity. Nakwambia ni kama huyu Ada haswa, huyu mnayemwona alikuwa anasema ni lini baba mimi utanipa hii nafasi, maana nimengoja sana. Hey, ndio maana ujue kwamba kila unachofanya wewe kama mzazi, watoto wako wanakufuatilia. Uende ikawa unasema hawanioni kwa saizi, lakini we, yani nakwambia ukisema kuwa role model, hii ndio inamaanisha. This video is a good example of telling you these celebrities that watch out what you are doing. Yani kile ambacho unafanya jamani, kuwa makini sana, maana watoto wanakutazama. Twende nalo anyway. So guys, on this particular video the kids started, watoto wakaanza jamani kuigiza baba yao. Nakwambia wakaigiza karakta zote za watu ambao wanafanya kazi na Oga Obinna. Pale ndani unasikia wanamtaja Koril, pale ndani unamsikia wanamtaja Dapaman, pale ndani unamsikia wanamtaja Pieo baba yao Mosh. Yani hadi baba yao mwenyewe akashangaa, na hadi wale maguest ambao baba yao hukuja na wahost, yani pia watoto wamefikia kiwango wanajua hadi vile baba yao huinterview hao maguest. Na mimi nakwambia ilikuwa part of a certain, yani ilikuwa ni kipindi kingine kizuri sana cha maigizo, kwa sababu ilikuwa so much fun, kwa sababu the father was like, aish, yani hao watoto wananijua kiasi hiki. Na ikafika kiwango ambayo baba yao mwenyewe akasema kwamba mimi pengine si huyu, kwa sababu hii, this is too much, this one is extremely. Lakini ukiangalia kuna undani, maana we Fans wamefika pale kwenye comment section na wakaweza kuachilia mambo kama vile mnajua kwenye comment section ndio kusema ukweli, wakasema unajua ni nini, basi huyu amekuongea karakta yako, yaani huyu basi ndio ameeleza kabisa, maana Ada ameelezea kuanzia mwanzo hadi mwisho, hadi kuongea, hadi vile anaitisha chakula, hadi vile ana interview guest. Na Ada akaonekana ni mtu ambaye mwenye ako so much na ubunifu katika hii hali ya kuigiza, kwa sababu hii character ni ile ambaye ameifanya kwa mara ya kwanza sisi kama watazamaji tukiiona, lakini we ameiperfect, yani ameitoa kwa ukamilifu kabisa, maana hata watu wengine hatukuwa tunajua. Na pale kwenye comment section watu wengi wakasema ai, basi Ada inabidi uende ukafanye acting, maana you are a good actress. Wengine wakasema Ada she is so funny kwa sababu the way anazifanya na anaonekana so much serious. Wengine pia wakasema Ada is acting very well like the dad, yani Ada anamuigiza babake copyright, kila kitu mia mia, yani huwezi punguza na wala huwezi ongeza. Alafu kuna comment moja ambayo ilikuwa nzuri sana, ambayo ilicaptivate my mind na nikasema kweli hii ni what I was looking for. Huyu akasema hivi, you are a father and also a friend and love each other. The fact that they have different mothers and it is like the way round. Mom raising kids from different dads. They are separate and no unity. Eh? Your kids love each other and you might think they are from the same mother. You are a great dad. Yaani huyu msikilizaji aliamua kusema ukweli na ikamtoka, na akasema ukweli mtupu bila kuongeza lolote na hakusugarcoat. Kwa sababu ukiangalia hii maisha saizi, watoto wengi ambao wanalelewa na single parents, hasa baba peke yake ama mama peke yake, ni watoto ambaye hawana upendo. Kuna kile kitu ambacho hugrow ndani yao wakisema mimi huyu si dadangu, huyu si ndugu yangu, huyu si mtoto wetu, nini na nini. Lakini ukiangalia Oga Obinna ni mtu ambaye ameweka watoto wake pamoja na wote wanapenda kufanya vitu kwa pamoja. Na hii comment si comment tu, maana ni comment nzito sana ambaye imeongelea ukweli. Yaani sasa hivi nakwambia hii comment jamani, ukiangalia kila neno ambalo limeandikwa kwenye hii comment ilikuwa ni nzito sana. Ilikuwa ni nzito sana kwa sababu Oga Obinna ni sababu gani zinamfanya akaweza kupokea hii comment? Hebu niulize, ni mzazi yupi siku hizi? Nakwambia wazazi ni tofauti, maana wazazi wengi hawana muda na watoto wao. Lakini Oga Obinna yeye hutenga muda jamani, despite work na kila kitu, ako na muda wa kuketi chini akaweza kuongea na watoto wake. Alafu ujue ako na mabinti wanne, ako na wa kike wa kiume mmoja. Kuna Ada, kuna Brianna na kuna Lola, alafu kuna Eli, mkumbuke Eli ni mdogo. Alafu sasa kuna Liron. Aya, niulize, ni mzazi yupi atakupa ruksa ya wewe kuweza kumuigiza? Maana kuna wazazi wengine ni wakali jamani, ukianza tu kuongea kama yeye tayari haya ashakwambia unanikosea heshima. Lakini hapa nakwambia hawa watoto wameifanya perfect kiwango cha kwamba hadi baba yao mwenyewe amependelea namna wanaifanya. Ni kwa sababu ameonyesha upendo kwa watoto wake. Hajawaonyesha, yani kuna wazazi wengine wakiingia hivi nyumbani, nyinyi tayari mnaondoka. Akija sebuleni mnaambiwa nendeni mkalale. Yaani hamwezi mkakaa mkala meza moja, hamwezi mkapiga story, lakini Obinna kwake ni tofauti. Watoto wanaketi, wanaongea na baba yao, hadi saa zingine wanaenda wanalala kwenye chumba cha baba yao. Kama hujafuatilia, hao watoto sometimes wakiwa wamepeza baba yao na hawajamuona kwa muda mrefu, wanafikiria ni kama baba anakuja usiku akitutoroka, basi inabidi tuende chumbani kwake tukamngojee huko. Obinna anakuja anapata tayari watoto wamesha overtake kitanda chake. Wanasema hapa leo tunakusubiria tujue ni wakati gani huwa unarudi. Maana Obinna ni mtu ako so much hard working, anafanya kazi 24/7 na hadi ufikia wakati mwingine hawezi kuonana na watoto wake, maana anatoka session after session, anaenda huku anaenda huku, by the time anarudi nyumbani watoto wameshalala, pengine asubuhi wanarokia kwenda shuleni, na inakuwa namna hiyo. Lakini anakuanga na schedule yake, maana ikifika wakati ambaye kama wakati kama huu sasa, unaona anaketi chini, anaweza kuketi na kuongea na watoto wake na wanamuigizia, wanamfanyia namna yeye vile. Maana hiyo ni ruksa yeye mwenyewe amepeana, akaambia watoto wake, jamani, nataka nijue leo namna mimi hufanya kazi nikiwa kazini, mimi huwa namna gani. Sometimes huwezi jijua, na ndio maana unaambiwa siku zote keti chini uambiwe namna ulivyo, huwezi ukajijua wewe mwenyewe. Ni lazima mtu aniambie mimi nilivyo, ndivyo nitaweza kujielewa namna mimi nilivyo, maana siwezi nikajijua mimi mwenyewe.
Mgema hajisifii. Anyway guys, number 2 nataka niwaambie kwamba parental care. Parental care ni kitu kizuri sana, maana huyu mzazi ambaye ni Oga Obinna ameweza kuonyesha parental care, yani anaonyesha mfano mzuri sana kwa watoto wake, kwa jamii na watu wengine. Watu wengi sana huku nje jamani hawapatiani ile parental care. Nikisema parental care si kuprovide peke yake, kuna ile moral support ambayo iko pale, ile kuketi chini, kuchekeshana, kufanya ucheshi na watoto wako ni kitu kingine cha maana sana, maana sometimes to be present kwa watoto wako ni kitu ambacho watoto wako hawezi wakasahau, na hichi ni kitu ambacho Obinna huishi sana kufanya. Mara mingi akiwa kwenye gari utamwona ana record, akiwapeleka shuleni, akifanya nini, akiwachukua, ni vitu ambazo yeye amezoea kuvifanya. So si kitu kipya kwake yeye kufanya hivi. Kwa wale ambao wanasema ati mbona umeruhusu watoto wakakukosea heshima, si kukosa heshima jamani. Hapa hivi kuna ile inaitwa sense of humor, uchekeshaji ambaye mtu unafikiria na huku hauamini, kwa sababu ukienda kuangalia ile hicho kipindi utacheka we mwenyewe, huwezi amini kuwa ni hao watoto wanamuigiza baba yao. Utadhani ni mtu mwingine tofauti wanamuigiza, maana hawaogopi. Ingekuwa mwingine anasema oh, nikishamaliza pengine nitatandikwa sijui na nini na nini. So wako ile free, yani wako na uhuru wa kufanya chochote. Kwa sababu gani? Hawana uoga wowote. Watoto hawamuogopi baba yao na baba hawaogopi watoto wake. Kwa sababu gani? Ile upendo uliopo katikati yao kama baba na mtoto. Kitu kingine ni umoja. Unajua hakuna familia inaweza endelea mbali bila umoja. Na umoja kwenye hii familia ni kitu kingine ambacho Obinna ni kama ameweka kuwa mbele sana. Kwa sababu gani? Yeye kila wakati anataka kujua maslahi ya watoto wake. Watoto wake wako vipi? Hata sometimes akiwa yuko kazini atataka kujua mko salama, mmekula, mnafanya nini, mko vyema. Na hao watoto pia ni wale ambao wanamjulia baba yao hali akitoka kazini. Kama baba hawajamuona watamwachia nota hapo pale, ama wata make sure that aje awachukue shuleni ili waweze kujua ameshindaje. Umoja ni kitu mzuri sana kwa familia, maana bila umoja jamani, familia haiwezi enda mbali. Na siku zote nawaambia kwamba usiwe na uoga wa kuweza kujieleza. Sometimes ukijieleza mtu atajua ni jinsi gani ya kukusaidia. Na unaona hivi jinsi Ada amejieleza, watu wengi wameweza kutuma zile comment na kusema huyu mtoto ako na kile kipawa cha kuweza kukua actress, yani kuigiza. Katika umri huu anaweza kufanya namna hii hivi. Yeah? Je, akianza kukua nurtured, yani akianza kutengenezwa akiwa mdogo hadi awe mkubwa, ni kipawa ambacho ataweza kukikuza na hadi akiwa mkubwa kitamfaidi sana. So wazazi jamani, huu ni mfano mzuri. Si unajua watu wengine jamani hawaoni kama Obinna huwa anatuonyesha sisi maisha ambaye watu wanafaa waishi. Sometimes si kila kitu ambacho mtu anafanya ni kibaya. Sometimes kuna kimoja, viwili, vitatu ama vinne ambavyo wewe unaangalia na unasema mimi pia nafaa nifanye hivi, ama mimi pia nitafanya hivi, ama mimi pia nafaa nibadilishe hapa. Usiwe mkali kwa watoto wako, maana ukiwa mkali watashindwa kujieleza, wakiwa na shida watashindwa kujieleza. Maana saizi maisha tunayoishi sisi, huwezi jua mtoto wako amekosewa na nani, huwezi jua mtoto wako. Maana maisha saizi hata watoto hujitoa vitanzi kwa kutoongea. Lakini sasa tunaambiwa pata muda, ongea na watoto wako, waeleze, waelewe na wakaweze kukujua, watakuwa na uhuru wa kujieleza. Na huu ni mfano mzuri ambayo Obinna ameweza kutuonyesha. Anyway, kupitia huu najua kuna, yani kupitia hii najua kuna mtu anaweza kuelewa ni kwa nini nawaambia kila siku wazazi washikilie watoto wao na kwa nini Oga Obinna anazidi kuwa mzazi bora. Ni kwa sababu ya hii mambo ambayo anafanya, kwa sababu si rahisi. Nakwambia ni celebrities wangapi ambao huficha watoto wao na hata wengine hufikia kiwango cha kukaa na watoto wao. Mtu anakaa na mtoto wake, hataki mtoto wake aonekane kwenye kamera, lakini Obinna yeye ameweka kila kitu chake kuwa free, yani peupe, na hata ameweka hadi uhuru wa watoto kuweza kumuigiza ili aweze kujua, ingawa kama kuna kitu ambacho pengine mimi nafanya ni kibaya, nitajua kupitia watoto. Kwa sababu mtu wa nje haezi akakwambia ukaelewa, lakini mtu wako wa ndani akikwambia jamani, utaona hapa sasa itabidi nibadilishe. Unaona? Sasa hivi ndio ni kuchekeshana, lakini kuna kitu ambacho pia Oga Obinna amefanya nini? Anaweza kusoma, najua, oh, mimi kuwa huwa nafanya hivi nikiwa kazini, huwa nafanya hivi nikiwa kazini. Kama ni tabia ambaye pengine angetaka kubadilisha, ataweza kubadilisha. Na kama kuna kitu pengine angependa kuboresha pia, ataweza kuboresha. Na inakuwa mufti sana kwa sababu Siku zote unasema kuishi ndio kuelewa. Kuishi ndio kuelewa, na pia utaelewa kama unaambiwa jamani, huwezi elewa kama hutaki kuambiwa. Na ni vizuri jamani, mtoto mdogo akikwambia kitu jua amekwambia ukweli. Maana mtu mkubwa pengine atakwambia useme ah, huyu ananichukia, huyu ananionea wivu nini na nini, lakini mtoto jamani, yeye akishasema amesema kutoka moyoni. Anyway, nipe maoni yako pale kwenye comment section and let us meet in the next video. Please don't forget to subscribe, na asanteni sana for your quick recovery messages. May God bless you all. Mwah.